Basi sema ukweli. Ukweli ndo kila kitu dada.
Ila ukweli wangu ndo huo kweli. Mimi sijawahi shemeji yangu, sina mahusiano naye yoyote haya zaidi tu ya kusalimiana nyumbani. Sometimes tu akiwa nyumbani tunapiga story, basi sijawahi ongea naye chochote mimi kingine ambacho kinakuwa tofauti na hayo mazungumzo ambayo tunakuwa tunazungumza.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Naomba uniweke wazi. Hebu naomba usaidie moyo wangu. Yaani natamani ningekufungulia moyo wangu uone namna gani ninavyoumia, lakini nashindwa. Naomba uniweke wazi. Undugu wetu hautaki kuishia hapa.
Naelewa kaka.
Sawa Silver.
Ndio.
Naomba uniweke wazi. Kuna uhusiano gani kati ya wewe na mpenzi wangu Joan? Na unafahamu yule natakiwa nimuoe?
Naelewa kaka.
Na unafahamu kwa nini nimechelewa kumuoa?
Naelewa kaka.
Unafahamu hilo?
Naelewa.
Naomba niweke wazi Silver.
Kaka, najua kiasi gani unaumia sana. Labda niseme kitu kimoja, ukweli siku zote humweka mtu huru, na katika mvutano wa wema na ubaya, siku zote wema hushinda. Nakumbuka wakati unanitoa Mbeya huko kijijini Ipinda, unanileta hapa mjini, sina maisha zaidi ya kukutegemea wewe ndugu yangu. Nakumbuka sana, nakumbuka fadhila ulizonitendea. Niseme tu ukweli wa moyo wangu, wakati nafika kwako kulikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa ananitendea mke wako nilikuwa sivielewi, na mimi kama mwanaume nilishindwa kujizuia.
Vitu gani alikuwa anakufanyia?
Naweza nikasema mke wako ndio chanzo wa hili tatizo, kwa sababu kuna muda alikuwa anakuja hadi chumbani kwangu akiwa na taulo, ananiita niende nikamsaidie kubadilisha taa kwenye nyumba, kubadilisha taa chumbani kwako, wakati huo ukiwa umeenda kazini. Basi iliendelea hiyo tabia, haikuishia hapo, iliendelea baadaye. Nilikuwa nikienda kuoga, anakuja bafuni kule, anasema labda nataka sabuni, yani kuna vitu fulani alikuwa anavifanya, alikuwa ananitega sana. Sasa mimi kama mwanaume, unajua mwanaume siku zote kaka, nikwambie kitu kimoja, huwa ni dhaifu sana kwa mwanamke. Kwa hiyo nilishindwa kujizuia.
Kwani Silver, ulishindwa kutambua thamani yangu kwako?
Kaka, natambua thamani yako, natambua sana.
Hapana, hapo hautambui. Hautambui. Mbona ukunifuata na kuniambia mapema?
Kaka, lilo swala lilichukua muda sana.
Kwa nini uliruhusu lichukue muda? Kwa nini uliruhusu lichukue muda?
Sikutaka niwe chanzo cha kuharibu familia yako wewe na mke wako Joan.
Ngoja kwanza brother. Kwa maana yake bila shaka huyo shemeji yako umekuwa na mahusiano naye au mna mahusiano?
Ndio, tuna mahusiano ya muda mrefu kama mwaka mzima sasa hivi.
Mwaka mzima?
Ndio.
Alafu umesema kwamba huyu jamaa ukutaka kumwambia uliogopa utaharibu familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuto kumwambia haujaribu familia yake.
Kwa upande wangu naweza nikahisi hivyo kwa sababu ningesema
brother, ungemwambia ungeharibu familia yake.
Ndio, nilihisi.
Lakini ukaamua kuto kumwambia. Kwa hiyo hujaribu familia yake.
Kwa hapo naweza nikasema nimeharibu familia, ni katika ule ubinadamu ambao siku zote binadamu anapitiwa. Binadamu aliyekamilika ni Mungu tu aliye juu.
Da.
Zote binadamu anapitiwa.
Brother, bora hata ungekaa kimya yani. Kaa kimya. Au nakosea brother?
Yaani bro, sikutarajia kama atatoa majibu. Kikweli inaniumiza. Inaniumiza sana bro, moyo wangu unavuja damu. Yaani moyo wangu unalia. Silver, yule mwanamke mimi nampenda sana.
Nalijua kaka.
Mwanamke nampenda sana. Yaani nimempenda tangia wewe bro sijakutoa huko kijijini.
Yule mimi nampenda sana.
Naelewa kaka.
Inakuwaje umenifanyia hivi Silva?
Kaka,
Okay, uliogopa kuniambia ili kuepusha ubaya usije katokea baina yangu mimi na wewe.
ndio.
Ona sasa ukweli umejulikana. Tutafika wapi?
Kaka, unaweza kusema kitu ni
Bro, huyu ndo ndugu yangu nakwambia. Ona, yani mimi nashindwa nifanya.
Kwani kaka, yaani ilikuwaje kaka? Yaani ilikuwaje? Kwa nini sasa kaka ulifanya hivyo?
Kaka,
Alafu umemfanyia mtu ambaye amekusaidia sana kaka. Msaada wa kwanza ni kukutoa tu kijijini kukuleta Dar es Salaam. Huo ni msaada wa kwanza. Msaada wa pili kukutafutia kazi ya kufanya.
Naelewa kaka.
Kukutafutia makazi, maradhi, chakula, mavazi, mpaka unasimama leo unajipata bodaboda, ila maisha yako yamewepo kwenye mstari basi. Sasa kwa nini umemlipa ubaya?
Kaka, naelewa siri.
Alafu unakuja hapa kaka, tunakuuliza mpaka tunahangaika hangaika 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 ndo.
Kaka, mi pia naumia kwa nilichomtendea. Ni katika ubinadamu tu nimejikuta nimepitiwa na shetani nikatenda kitu kama hicho. Mimi kama mimi sikuwa na hilo lengo la kumtendea kitu kama hicho. Naumia pia mimi.
Sasa unaumia nini kaka? Maana bila kuita sisi hapa kuuliza, maana yake ingekuwa inaendelea. Au bila maana kugundua. Mwaka mzima kaka una mahusiano na shemeji yako.
Sawa, naweza nikakubali ingeendelea, ila japokuwa hakuna lisiokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Najua tu kuna mwisho wake ambapo ikajulikana kila kitu.
Kwa hiyo ulikuwa unaendelea ukiwa unajua mwisho unakuja.
Nilikuwa najua kabisa. Kwa sababu siku zote tu wema huwa unashinda. Kwa hiyo nilijua kuna siku mimi nitajulikana.
Brother, una overconfidence. Umesikia brother? Una overconfidence. Yaani unajiamini sana. Kwa sababu kibinadamu hata ukikosea hayo maneno ambayo unaongea kutakiwa kuongea. Hiyo ni overconfidence, yani una kiburi cha uzima. Mama. Sasa hutakiwi kuwa hivyo brother. Haya ni maisha. Alafu maisha yetu ni mafupi sana. Leo upo hapa umejipata nini, ndevu umechonga, maisha yanaenda, hela ipo kwenye simu, hela ipo kesho, uhakika wa kula upo. Kesho na kesho kutwa hatutokuwepo, zitabakia historia zetu. Brother, kweli ndio huo hapa sasa bana.
Yaani kiukweli bro, sikutarajia. Yaani natamani hata angekuja hapa angeficha tu, asingeongea ukweli. Silva, macho yangu yanatoa machozi. Hii ni tafsiri ya kwamba naumia. Yaani sijui nikuelezeaje. Wema wangu mimi kukutoa kule kijijini umekuwa ni mbaya. Umekuwa ni yaani nimekosea kukutoa kijijini.
Hapana kaka.
Silva, nimekosea kukutoa kijijini.
Hapana kaka, hujakosea.
Okay, wema wako kwangu ni upi?
Natambua thamani yako na wema wako.
Hamna, ungekuwa unaitambua usingefanya haya. Mimi nimeitambua thamani yako wewe. Mimi nakumbuka utotoni uliniambia unatamani kuishi vizuri.
Nakumbuka kaka.
Nimekutoa kule kwetu ili uje upambane. Umeona?
Najua.
Hata siku ukifariki ukiwa unarudi nyumbani lisirudi jeneza tupu kwamba huyu mtu alijenga Dar es Salaam.
Ndio.
Umeona? Okay, leo hii sasa wema wangu unatufanya tuwe maadui. Si ndio umeamua iko?
Hapana.
Unahitaji tuwe maadui?
Hapana kaka.
Da bro, mimi sielewi nifanyaje.
Kaka, naomba unisamehe. Mimi kama binadamu nakiri nimepitiwa. Nahitaji msamaha wako.
Sema mwanangu, sema sija nikaongea nikaonekana nachochea maybe, lakini kupitiwa alitakiwa mwezi mmoja, miwili, mwaka mzima mzee, mwaka mzima.
Kweli kaka mwenyewe.
Wewe umesema ana miaka na miezi?
Yes bro.
Ana mwaka mmoja na miezi.
Na miezi ndio.
Sasa bro, mwaka mzima brother.
Kaka mwenyewe naumia.
Kwa kipindi chote unachoumwa ulikuwa uhudumiwi na shemeji, yani ulikuwa unahudumiwa na mke wako.
Nakumbuka hata kuna siku shemeji aliacha kwenda kwenye biashara zake akisema kama anaumwa, akisingizia anaumwa, lakini ilikuwa ni njia fulani ambayo tulikuwa tunaifanya kwa ajili ya kumsaliti. Mwenyewe naumia sana kwa nilichomtendea.
Sasa brother, tunafanyaje hapa? Mambo yote hadharani.
Yaani bro, mi kama nilivyokuambia siamini. Natamani hata mpenzi wangu aje. Hebu tumsikilize na yeye kwa sababu unaona kama yani naona si kama angekewa, yani sielewi bro. Naomba mpenzi wangu na yeye aje.
Yeye yuko wapi kwa sasa?
Yupo kazini kwake pale. Kwa sababu Ndio, kwa sababu amejiajiri ana uwezo wa kufunga.
uko kwenye stationery. Mpigie basi aje. Mimi nafurahia tu kwa sababu mimi kwangu ni content, ingawa nasikitika ndio, roho inaniuma. Lakini kwangu pia ni content. Kwa hiyo mpigie tu aje, hamna shida. E bana, jamaa ameomba mke wake aletwe hapa hapa. Ehe, lakini nikukumbushe jamaa, nilimuuliza moja ya swali, je, umeoa kitoto cha 2000? Akasema ndio. Ehe, tatizo ndo lilianzia hapo. Basi mpigie hapo brother, tuone kama atafika.
Alo mpenzi wangu.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Pole na kazi.
Asante, pole na wewe.
Asante. Vipi kazi zinaendaje?
Namshukuru Mungu inaendelea poa.
Okay. Sasa mpenzi wangu, naomba unisaidie jambo, naomba ufunge ofisi hapo uje hapa Sinza kwa Lemi.
Sinza?
Sinza kwa Lemi. Chukua bodaboda nitamlipa huko. Naomba uje Sinza kwa Lemi.
Okay, sawa. Sijali, nakuja sasa hivi.
Ah, sawa. Asante.
Haya.
Bwana, shemeji yetu anakuja. Amepigwa simu na mume wake. Ila da mwanangu Silva, mwanangu nikikuangalia mwanangu. Da. Kwa hapa tumsubiri afike brother.
Tumsubiri afike bro. Tumsubiri afike.
Haitakuwa kama unamdhalilisha fulani mke wako kuja hapa, maana mimi na post unajua.
Bro, hata mimi nadhalilika. Yaani nadhalilika, inaonekana mjinga kumsaidia huyu kimaisha. Umeona? Inaonekana mjinga kumweka huyu ndani kwangu. Kwa hata wataona mimi nadhalilika pia. Kwa sidhani kama hao wana CV kubwa kupita mimi.
Unaona nataka wote mdhalilike.
Lengo sio kudhalilika. Naomba ikawe shule hata kwa watu wengine. Wengine wakajifunze kupitia sisi hapa.
E bana, tunasubiri mke wake na jamaa afike hapa. Mimi nipo, ndo kazi yangu, sina pa kwenda. Kwa hiyo muda wote atakaofika tutawasha kamera na kuendelea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.